Ushauri wangu kuwa ndo hilo, wapate wanapofanya hizi barabara wawe na wakandarasi wale wa Unguja hasa wanaojua zile sehemu za kuwa hapa panakaa maji, hapa panapita maji, kwa sababu sasa hivi tuna mtihani mkubwa wa maji kuingia majumbani.
Wakala wa Barabara Zanzibar ZANROADS ni taasisi ya serikali inayohusika na usimamizi, ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Wakala huu umeanzishwa mwaka 2019 chini ya kifungu cha 3(1) kwa lengo la kuhakikisha miundombinu ya barabara inaboreshwa na kukidhi mahitaji ya kijamii na kiuchumi ya wananchi wa Zanzibar na wageni wanaofika visiwani humo. Miongoni mwa majukumu ya Wakala wa Barabara Zanzibar ni usimamizi wa ujenzi wa barabara, ambapo unahakikisha barabara zinazojengwa zinakuwa na viwango vya kudumu kwa muda mrefu, kufanya ukarabati wa barabara zilizoathirika pamoja na utanuzi wa miundombinu kulingana na ongezeko la matumizi ya barabara. ZANROADS pia hutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya miundombinu hii, ikiwa ni pamoja na kuepuka uharibifu wa barabara unaofanywa na baadhi ya wananchi. Ni jambo la kujivunia kuona Wakala wa Barabara Zanzibar ZANROADS inatekeleza majukumu yake ipasavyo, kwani katika kipindi hiki cha awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali Unguja na Pemba. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Barabara Zanzibar, Mhandisi Cosmas Masolo, anaelezea hatua zilizofikiwa hadi sasa pamoja na mikakati yao katika kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kwa wananchi na serikali kwa ujumla.
Wakala wa barabara inagusa, yani barabara zinagusa maisha ya watu. Na barabara ni kilio kikubwa sana, na hali ilivyokuwa ikiendelea ingefika hata tusingeziweza, lakini serikali imeona lazima zijengwe kwa sababu ya uchumi, kwanza kukuza uchumi wa nchi. Wananchi wawe na subira, kuna barabara zinajengwa, kuna wengine naona zao zimo, lakini zimo kwenye mtandao, kwenye kujenga. Lengo ni kujenga barabara zote kwa kiwango cha lami, na asilimia kubwa kama nikaona kwenye network yetu tunazungumza, barabara nyingi za kifusi sasa zinaondoka. Ifikapo 2025, 26 huko, asilimia kidogo sana ya barabara za kifusi itakuwepo. Kwa hiyo wananchi wastahimili ambao bado maeneo hatujafika, ujenzi unaendelea, wakandarasi wako site wanaendelea na ujenzi.
Je, ni mafanikio yepi ya kujivunia hadi sasa kwa Wakala wa Barabara Zanzibar?
Uchumi wa nchi yoyote, miundombinu ya barabara ni chachu ya maendeleo. Ina maana barabara zikamilika na zilizokamilika tunaona ilivyo sasa hivi. Kuna maeneo tulijenga barabara miaka ya nyuma, barabara kutoka Paje ya kutoka Kipilipilini kwenda Uroa, barabara ilikuwa kwenye mawe kabisa, watu hawakuwepo, lakini baada ya watu wamesogea, mji umechangamka, lakini watu wanasafirisha sasa mazao yao kwa ulaini, kiurahisi, muda mfupi, lakini na serikali na yenyewe inakuwa inapata vipato. Kwa sababu gani? Kuna watu wawekezaji wanakuwa na mahoteli yao. Ukiwa na miundombinu mizuri, maana yake unavutia hata wawekezaji wanakuwa na nini, watu watasafirisha mazao yao, mtu atafika kazini kwa wakati. Kwa hiyo Faida ni nyingi, hazihesabiki, lakini kiuchumi zaidi.
Nimezungumza na wananchi wa maeneo tofauti ya Unguja kutaka kujua wanazungumziaje uwepo wa barabara hizo katika maeneo yao.
Hatuna njia yoyote njia, kwa sababu ndo barabara ishatengenezwa, na barabara ikishatengenezwa haibomolewi. Tatizo lilokuja limekuja tangu mwanzo kwa wakandarasi hawakufuatana na mabingwa wa hapa Zanzibar, wakajua hapa panakaa maji, hapa hapakai maji. Kwa vile sasa hivi kwa kuwa zile barabara zimenyanyuka juu na nyumba zetu ziko chini, kwa vile maji yanatuingilia ndani. Namshukuru Rais kwa kutuletea maendeleo ya barabara. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa kizani, sasa tuko upeni. Kwa vile moja limetusaidia vile vile kutuletea hizi barabara, na tunamshukuru sana ya rais wetu.
Kwanza barabara imekuwa nyembamba, na alafu watoto hawana pa kucheza kwa vile kutokana na hiyo barabara, na alafu ndio vile maji nilivyosema mwanzo yanaingia ndani. Ushauri wangu mimi watu weke matuta kwa watoto, kutokana na vile watoto na vile bodaboda wanavyopita, kwa sababu watoto hawana pa kucheza, wakitoka ndani itabidi wacheze barabarani.
Kusema ukweli tunashukuru kwa sababu sasa hivi barabara kama hivi mnavyoiona, magari sasa hivi yanapita kwa wakati, kwa sababu mwanzo tulikuwa na changamoto sana, daladala za kwenda uwanja wa ndege zilikuwa hazipiti kwa wakati hapa. Unaweza ukatoka nyumbani ukasimama hata masaa 2 unasubiri daladala, lakini kwa sasa hivi tunashukuru daladala zinapita kwa wakati, kwa hiyo tunashukuru kwa ujumla.
Na lengo kubwa kabisa ambalo nilikuwa tunazungumzia hapa ni kuhusiana na barabara yetu ambayo alimjengea Mheshimiwa Rais. Alhamdulillah, barabara nzuri, ipo vizuri na ipo kwenye uendelezi, ila kuna sehemu nyingine tulikuwa tunawaomba tu sehemu hizi za cross hizi, kwa sababu kuna wengine ambao ni mtaa wao wanajua pale kuna cross, pale kuna nini, lakini kuna wengine wanapita ambao sio mitaa yao. Kwa hiyo mtu unakopo kwenye barabara, watu wengine wanakuwa wanaonelea haya, sisi tuende, tunahasa hususan mida ya usiku. Kwa hiyo watakapomaliza kwenye zile nyumba ambazo zilizokuwa zipo pembeni ya cross, watengeneze japo vyuma vya kuiprotect ile nyumba kwanza. Pengine mtu anaweza akatoka na gari huko, kila mmoja na akili yake, na wote madereva, lakini inawezekana mwingine akawa tofauti, akakosea akaingia kwenye ukuta wa mtu wakati usiku kalala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye cross muweke vyuma kama ni ngao, hata kama gari itakuja itakosea iingie kwenye chuma kwanza, ndipo ifike kwenye nyumba ya husika, na cross zitanuliwe zisiwekwe nyembamba.
Ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha miundombinu hii inatunzwa na kuimarishwa ili kuendelea kuwa bora siku zote. Ni vyema kuwa na mashirikiano ya pamoja kati ya wananchi na serikali kwa ujumla ili kuhakikisha malengo ya serikali kupitia Wakala wa Barabara Zanzibar ZANROADS yanafanikiwa. Safia Hussein, ASAM Online TV.